قم وحيدا كابد الليل الطويل. قم.
Ahlan wa sahlan wa marhaban fi hadhihi alqanati arrasmiya li akhikum Saleh ibn Sulaiman المسمى بصالح TV 1. واليوم أقدم لكم الأذكار التي تقال في أوقات الشدة. والآن نبدأ بدعاء الكرب والدعاء عند الأمور المهمة. Leo kwa wakati huu na kukumbusha dua na adhkar ambazo unaweza kuzitumia pale ambapo unapozongwa na matatizo, pale ambapo unakuwa na mambo yako muhimu, ili kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi kunako mambo hayo. Hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu inda al-karb, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema wakati wa matatizo, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardh rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardh rabbul arshil karim. Hiyo ni aina ya kwanza ya dua ambayo unaweza kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na akakutatulia matatizo uliyokuwa nayo. Lakini pia dua ya pili ambayo anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, nasema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annahu kana idha akrabahu amrun, Mtume alikuwa pale ambapo anapozongwa na jambo fulani, qala, anasema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Hiyo ni dua ya pili. Katika hadithi ambayo anaisimulia Abu Huraira, Allah muiradhi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana idha ahammahu al-amr rafa'a ra'sahu ila as-samaa faqal, Mtume alikuwa akizongwa na jambo fulani, basi ananyanyua kichwa chake mbinguni na kisha anasema subhanallahi al-azim, subhanallahi al-azim, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja katika adhkar na dua ambayo alikuwa akiitumia mara kwa mara, katika hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu amesema alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, inni la a'lamu kalimatan la yaquluha makrubun illa farraja anhu, kalimata akhi Yunus. Allah anasema fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mtume alisema, hakika mimi ninafahamu neno ambalo hasemi mtu ambaye ana matatizo, mtu ambaye ana shida, mtu ambaye ana dhiki, isipokuwa Allah Atamtatulia shida zake, dhiki zake na matatizo yake. Neno lenyewe anasema ni kalimatu akhi Yunus, ni neno la ndugu yangu Yunus alayhi salatu wassalam, Yunus ibn Mata, pale ambapo alipokuwa ndani ya chewa. Fanada fi dhulumat, Allah anasema akanadi Nabii Allah Yunus alayhi salam alipokuwa katika kiza, visa vinene, yani ndani ya chewa, an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh.
وانطلق نحو الحقول، واصفف الأقدام للمولى وجاهد للوصول.